Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Kukuja kwenyu tunashukuru sana na tunasema asante. Ile yote ambayo tulizungumza kabla nyinyi mkuje, tulitoa maneno yetu kinaganaga.
Mimi ndiye chair lady wa local miners.
Ashe oleng tina telekunoto ino, karibu. Ore taa nai enai naa kairo enedukuya kuhusu Kilima Pesa. Ataa oshi nanu gavana chairman le Kilima Pesa te muda enkampuni eeta sinche esiai naponu aas neidim ataret Kilima Pesa nemeeta enyamali te yiok kira Moyoi. Neme naa ntokitin uni kiroro Kilima Pesa nikining'okino. Ore peelo nenyamalu oltamoyiai tena murua nisaidia Kilima Pesa tenebo Moyoi. Ore oshi amu isumate mee maana peyauni iltung'anak le kulie kuapi etii kulo ayiok. Ashe oleng nemayian intae Enkai.
Mimi nataka niwahakikishie amri yangu ya leo kwa watu yangu ya mining na watu ya usalama na wakishirikiana na ofisi ya gavana, kesho muende pale Kilima Pesa, muangalie vitabu zao, muaudit ile kitu yote ambayo wamefanya, haki ya mwananchi ni ngapi, pesa ambayo wanafaa walipe serikali ni ngapi ya kitaifa, pesa ambayo wanafaa walipe serikali ya kaunti ni ngapi, na kama hawajalipa wawaeleze mpango wa kulipa, na kama hawana mpango ama wanao mpango, muwapatie hao siku 14, wiki 2, walipe. Wameshindwa, wafunge safari, waanze kuelekea kurudi kule walitoka. Nirudie, kesho, kwa sababu mimi ni mtu wa serikali ya kitaifa, kesho county commissioner, watu ya mining wa hapa na wale wangu wa Nairobi, niko na director wangu, secretary wa mining. Usirudi Nairobi leo, wewe lala hapa leo, kesho raukia huko. Shirikiana na ofisi ya gavana, ofisi ya senator, ofisi ya MCA, mwende muulize huyu mzungu tunamdai pesa ngapi ya wananchi, tunamdai pesa ngapi ya serikali ya kaunti, tunamdai pesa ngapi ya serikali ya kitaifa, na ako na mpango gani kabambe ya kulipa baina ya siku 14. Na kama hana hiyo, ajue apange ile bag alokuja nayo, aanze kutafuta safari. Na akitafuta safari tunamfuata hapo nyuma, haendi na mali yetu pale anaenda tunamfuata mpaka mali ifanye nini, ilipo. Tumekubaliana? Na hii ikuwe kwa mtu yoyote ambaye anafanya madini Kenya. Tafadhali bana, tusisumbuane. Mtu yoyote ambaye anafanya madini Kenya, wewe chukua haki yako, but do not imagine for one minute tutakuachia haki ya mwananchi, haki ya serikali ya kaunti, haki ya serikali ya taifa. Tumekubaliana hapo? Kama ulikuwa mmezoea mnafikiri Kenya ni dump sites, hii story imechange. Na mkiniletea noma nitawaletea noma mbaya sana. Msijaribu namna hiyo. Wakileta noma tunawaletea nini? Wakileta mbaya kwa... Mimi nimefurahi kuja hapa. Nataka niseme, Gavana, I want to come back here with a positive story at some point. Hapa tuje tuweke positive story, tuangalie maisha ya watu imebadilika, si namna hiyo? Because here mmebarikiwa na mali mingi, hamfai kusota sota namna hii, hamfai, si namna hiyo? Watu wa hapa wanafaa kuwa matajiri na wachangie kuendesha taifa letu mbele, lakini tusipowapatia nafasi watazidi kuumia tu na njaa hapa. And therefore mimi nataka niwaambie mambo ita change tena by force, lazima i change ndio tusonge mbele sisi kama Wakenya tukiwa level playing field. Tumekubaliana hapo, eh? So mimi sitaki kuongea zaidi ya hapo, nimeandika hiyo maneno yote ambayo mmesema hapo, and I want to assure you within a very short period of time Tutakuwa na mkutano na gavana na seneta na viongozi wengine to agree on how we will move together forward as a people and the people of this area.
Ni aibu sana tukiona ya kwamba kampuni moja imekuja imechukua ardhi kubwa, lakini kama ni suppliers wanatoka nje, kama ni wafanyikazi wanatoka nje, na hawa vijana wako hapa hawana kazi. Mheshimiwa, no wonder people are being mugged here wakipeleka pesa yao, because local people are not getting their jobs, so they are feeling the pinch. So I want to request today that these investors of Kilimapesa, we welcome investments, but it is imperative that you remember that it is not a favor that the community is asking for. These are agreements that you sign with the community. And even before you even sell your company to another company, it is imperative that you carry out public participation so that you know what will befall the community after a new investor has come. But when you suo moto or independently just go out there and do your transactions because you want to care about your own future and you leave the future of these people, of course, as leaders, we will be concerned. So mimi nakuomba, Mheshimiwa, and I know how diligent you are, Waziri Joho. Wakati nilikuandikia barua nikakwambia you halt all mining activities in this area, wale watu ambao tuliwachia tu kidogo nafasi ni hawa artisans. But I'm happy that you are able to hold more, kwa sababu hapa hata wakati tumezunguka na ndege, hata PS anakuambia hata hawa siwajui ni nani, hawa siwajui ni nani. We must put order and discipline in the mining sector. If we don't do that, these people will
Here kwa mambo ya license. Now, licensing. Licensing tulikuwa tumesema kuja, ni vizuri tutoe kamati teule leo vile uko hapa na wafanyikazi wa ofisi yako, kwa sababu najua hiyo ni department yako, ututolee leo ili hawa watu wadogo wadogo, unajua hawa wajakuambia maneno mingi. Hii kampuni moja tu ndio leo focus, lakini tuko na local artisans ambayo wao wenyewe ndio wanatoa hiyo gold kwa shimo, na tunataka tuweke tu kisheria wakae nawe kwa ndani ya sacco, kama vile mama alikuwa anasema. Bila hiyo sacco huwezi fanya peke yako kitu kama hii. Ni mzuri mfanye kama company ama sacco ama cooperatives, alafu tuweze kuwasaidia.